Maloda Wairumba, au sio bana? Yeah, sasa tunaanza kupiga naye story kama hivi wanangu, au sio bana? Sisi kuna vibe moja kubwa sana mzee wangu.
Mm.
Mimi natamani kufahamu kutoka kwako mzee wangu. Yani kwa nini umeamua kujiingiza kwanza kwenye tasnia ya filamu? Kwa sababu ukiangalia soko la sanaa, sanaa ina vitu vingi sana, lakini kitanzania at least moja kati ya sanaa ambazo tunaona vijana wanaingia kule na wanapata mafanikio makubwa kwa wakati fulani, tunaona watu ambao wanafanya muziki wanakuwa wanatoboa sana, unajua, kwa sababu ukiniambia sasa hivi watu ambao wanafanya sanaa na wanafanikiwa, mifano ipo ya kutosha sana kutoka kwenye industry ya muziki. Kwa mfano mtu kama vile Marioo anaweza kukwambia kaanza muziki, lakini sasa hivi ana push ndinga, unajua zile. Mtu kama Harmonize, Diamond, sijui wasanii wengine wapo kibao sana, kina Redman, kina nani, unajua na stuff kama hizo.
Ah.
So mwanangu, kwa nini ukaamua uingie kwenye filamu? Kwa sababu una talent ama kwa sababu uliona kama huku ndo panafaa?
Mimi kujiingiza kwenye Bongo Movie ni kitu ambacho naweza nikasema kama nimezaliwa nacho hivi.
Mm.
Kwa sababu hichi kipaji naweza kugundua nikiwa bado niko darasa la 4. Nilikuwa na umri mdogo sana.
Yes.
Mimi nilikuwa napenda sana kusoma na kuandika. Unaona? Kusoma vitabu kwa sababu wakati naingia school, mimi nilikuwa nishajua tayari kusoma na kuandika bila kuingia shule.
Yes. Yes. Yes.
Mamangu alikuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nikiwa na umri mdogo nilijikuta nasoma vitabu vingi ambavyo ni vikubwa sana.
Yes.
Ikapelekea akili yangu kutanuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa kuandika na madaftari ya tangu ya darasa la 4 kule nilikuwa naandika story na nini. Kwa hiyo nilianzia kule, ni kwamba kusoma vitabu sana. Ikapelekea nikapata upeo mkubwa wa kufikiri. That's why nikaanza kuandika. Nilipoanza kuandika ndo sanaa yangu ya utunzi ndo ilipoanzia pale yani. Mimi nilianza kama mtunzi, ila baadaye mwaka 2009 ndo nilipoingia kwenye kuigiza rasmi. Ila nilianza kuigiza nikiwa niko room yani. Unajua ile uko peke yako unacheka na kioo, unalia na kioo, yani kila kitu unafanya kwenye kioo, you know, yes, ila unajua kama vile ukienda mbele za watu itakuwa inakupa tabu sana kusimama
Mm.
Yes.
Ya, inaonekana ulianza maigizo kutoka maelezo yako, ulianza maigizo ukiwa na umri mdogo sana.
mbele za watu ya.
Nimetaka kufahamu yani Charlie, ni nani ambaye alikuwa anakusimamia katika kufanya harakati zako, lakini pia ni nani ambaye aligundua kipaji chako kama una kipaji cha kuigiza?
Bado chalii tu.
Kwenye kugundua, mimi binafsi niligundua kwa sababu Bongo Movie wengi waga tunaamini kwamba mtu akiweza kulia basi ni msanii tayari wa Bongo Movie, yani kwamba
Mm.
Kama unaweza kulia saa hizi, mjaribu
umejitosheleza.
Mm.
kulia kwanza.
Eh, ukilia tu tayari kama jamaa anaweza.
Ukilia na wewe una kipaji.
Yeah, yani ukidondosha tu machozi basi wewe ni Bongo Movie.
Yes.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho ndio hiyo issue ilikuwa inasambaa sana. Kwa hata mimi mwenyewe niliamini kwamba na uwezo wa kuigiza kwa sababu nilikuwa naona naweza kuigiza.
Mm.
Unaona, naweza kulia, kwa hiyo naweza kuigiza vile vile.
Yes. Tuendelee mwanangu.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nahisi kwamba yani kipaji changu niliweza kugundua kwa mtindo huu hapo yani. Yeah.
Bana, sawa, tunapiga story na moja kati ya washikaji ambao wapo kwenye tasnia ya filamu Bongo Movie Tanzania, na unaweza kuuliza swali lolote ama kuchangia chochote kile kupitia namba ya simu ya 0736 060706. Mzee wangu, baada ya the late Steve Charles Kanumba kufariki mwaka 2012, yaliibuka maneno mengi sana kwamba tasnia ya Bongo Movie imekufa, unajua na tukaona kweli harakati za Bongo Movie kama zimelala kabisa. Ile pale wewe haikukuvunja moyo ama imekuaffect kiasi gani? Kwa sababu umeniambia kwamba umeanza kuigiza mwaka 2019, imekuvunja moyo kiasi gani, na kuna ukweli wote kwamba Bongo Movie imekufa? Unaamini kitu kama hicho?
Binafsi mimi siamini kwamba Bongo Movie imekufa, ila anachoweza kuamini ni kwamba yani msanii fulani na fulani ndo amekufa kisanaa. Ila Bongo Movie iko pale pale. Ila imekosa tu watu ambao wana upeo ambao unaweza ukaichukua ile Bongo Movie ukapeleka step nyingine. Bongo Movie iko pale pale, ila watu yani akili za watu ndio zimeshalala kwamba wanaamini kwamba Bongo Movie haiwezi kasogea. Hayo ni mawazo yao wao. Unajua always mtu hawezi ukafanikiwa kuzidi upeo wako wa kufikiri.
Yes. Yes.
Yaani kama unafikiri huwezi, basi huwezi kweli.
Yes.
Unaona, waliopo hapa wanaamini kwamba Bongo Movie imekufa. Yaani huo ndio ukomo wao wa kufikiri.
Yes.
Kwa maana nataka kusema kwamba yani washikaji waliopo wanafanya filamu sasa hivi wamekubaliana na hali hiyo kwamba kweli movie imekufa.
Ya kabisa.
Mm.
Ya waliopo wengi ila sio
Mm.
Yes.
wote, maana kuna wengine tuseme kwa mfano kama mimi, mimi binafsi tangu 2009
Mm. Mm.
Yes.
nilipoweza kugundua kipaji changu cha kuigiza, then niliingia kwenye research moja ambapo ilikuwa imefocus kwenye kuweza kuzijua kasoro za Bongo Movie.
Yes.
Na madaftari nilikuwa nayo, niliweza kuziorodhesha kasoro zote za Bongo Movie na nilianza
This is so serious jamaa, unajua Anaandika kabisa kasoro zikoje.
Mm. Alafu fikiria 2009 kipindi
2009, miaka
2009.
hicho.
10 iliyopita.
Yes.
Angalia resources zilizokuwa kipindi kile 2009, afu mshikaji kaanza kufanya hivyo, eh?
Mhm.
Yeah, kwa hiyo niliweza kuorodhesha kasoro zote ambapo nilikuwa nasoma majarida mbalimbali, nikiangalia TV station mbalimbali, kwa hiyo wakielezea Bongo Movie kwa nini wanakwama. Kwa hiyo zile kasoro nilikuwa naandika.
Mm.
Then kuanzia kipindi hicho 2009 nilianza kufanyia kazi. Hasa hasa nilifanyia kwenye upande wa script, ambapo niliamini kwamba mtu aweze kufanya vizuri lazima kwanza awe na mwongozo mzuri.
Yes.
Unaona? Yaani always mwongozo ndio waga unamuongoza mtu vizuri.
Yes.
Mfano ukimchukua labda msanii ambao ni kwa mfano kama Denzel Washington, ukaja ukampa script ya kibongo bongo, then atafanya vibaya tu, kwa sababu mwongozo ni mbaya.
Ah. Ah. Ah, sure.
Ila ukimchukua labda msanii yoyote wa kutoka bongo hapa, mfano hata mimi ukanipa script labda ya Hollywood, then tapita mule mule kwa sababu mwongozo utakuwa ni mzuri, umeongoza vizuri, so itafanya vizuri vile vile.
Mm. Yes.
Tukibaki hapo katika upande mzima wa uandishi, umesema pia Maloda Wairumba unajihusisha pia na uandikaji wa script za filamu, eh?
Yes.
Kibongo bongo katika Bongo Movie unadhani ni tatizo gani kubwa ambalo lipo katika uandishi wa script, lakini pia nini kifanyike sasa kwenye hili kuweza kuboresha huu uandishi wa script katika Bongo Movie?
Kitu ambacho niweza kugundua tangu kitambo ni kwamba script
Mm.
au mswada wa filamu unakuwa na kanuni zake.
Yes.
Ni kama system za mpira. Ni kwa mfano unasema bwana kuna mfumo huu hapa ni 442, unawapanga watu. Yaani kwamba unakuwa unamaanisha nini unapopanga ule mfumo. Sawa? So hata kwenye Bongo Movie pia script ni kitu cha muhimu ambacho kinahitaji taaluma na ni system, yani ni system kabisa, ni system, sio kwamba kubabaisha.
Mm.
Ila mimi mwanzo nilikuwa nafanya ile kwamba nimeamka asubuhi basi naandika story yangu, yani story ndio naamini kama mwongozo, lakini kumbe ilikuwa niko wrong.
Yes.
Unaona? Baadaye nilipokuja kufanya research niliweza kuja kugundua kwamba nahitajika kufuata mwongozo ambao unaniongoza mimi vizuri. Na mwongozo huo naweza nikaupata vipi au naweza nikautengeneza vipi? So imenichukua miaka kadhaa, sio mwaka au siku, imenichukua miaka kadhaa kuweza kuja kugundua hicho kitu kwamba hii issue ninahitaji system, na system yake niweza kuikamata nilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa ya 2019 mwaka jana,
Mm. 2019 mwaka jana au mwaka juzi unazungumzia?
Toka 2020 sasa hivi
yes.
Yeah,
bana.
Yeah, 2019 mwaka jana niliweza kuikamata system, ilikuwa ni mwezi wa pili.
2020. Yes.
Yeah, nilikamata system na iliweza kunipa kiburi mpaka mimi nikaamua niache nini chuo. Unaona? Mimi nilikuwa nasoma chuo, nipo UDSM pale, ila sasa hivi nimerudi.
Da. Yes.
Ya, niliweza kunipa kiburi nikajiona basi yani kwamba nishamaliza kila kitu. Lakini katika yani tukizungumzia swala la biashara, swala la biashara inahitaji mtu uwe tulivu kwanza, uwe na mazingira tulivu. So niliweza kupata mwongozo, lakini nikajisahau kwamba nahitajika kufanya biashara katika huu mwongozo.
Mm.
Kwa bado elimu ina mchango wake. Kwa hicho kitu kisinifanye basi nikajikuta ni kwamba nimekuwa mkubwa, nimeshamaliza kila kitu. No. That's why nikawa nimeamua kurudi tena school, lakini nikiwa na system tayari.
Bana sawa, tunapiga story pamoja na Maloda wa Yuda, haina noma.
Maloda Wairumba.
Jamaa, message zako kupitia namba ya simu ya 0736060706, endelea kuzituma kwa sababu bado tuna muda mpaka saa 10 kamili, na kama alivyofanya mshikaji wangu anasema Joke hivi kijana wangu kapoa, unaelewa?
Nikatulia.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunaona wasanii wa Bongo Flava wanatusua ni matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Nazungumzia YouTube, Instagram, iTunes, yes, Audiomack, Boomplay na vitu kama hivyo ambavyo wanatumia kuuza kazi zao, kwa sababu sasa hivi soko la hard disk, yani ile kuuza CD yako mkononi, niende nikanunue CD, imekuwa ni ngumu sana,
Facebook, Twitter.
Sure.
na ndio maana nilivyofuatilia kwa kidogo nilichokifuatilia niliona kuna kitu kinaitwa Netflix, like ni app sijui ni system ya kuuza movie Bongo, au si bana?
Yep.
Yes, wewe kazi yako ya filamu unaipromote vipi? Unafanyaje kazi zako? Kwa sababu nimeona watu ambao kidogo wanapata access ya kuuza maigizo, yani maigizo kwenye mitandao ni wale kidogo ambao wanachekesha, maybe kuna kiclip anakituma basi wanapata fame. Imagine umeigiza filamu labda ina masaa 2 ama ina masaa 3 au vitu kama hivyo, unawezaje kuipush kupitia mitandao ya kijamii? Unaipushi vipi? Na au wewe bado unatumia zile CD kwenye kazi zako?
Ebana Redmond, before jamaa hajajibu swali hilo, nimweshe pia katika swali hilo hilo.
Ah. Yes.
Ukienda kulijibu swali ambalo za Redmond, so far wewe kama Maloda Wairumba umetoa kazi ngapi?
Mm.
Maana mwisho wa siku mpaka ujue soko linaendaje, kazi zako unazizoea, lakini pia ujue labda una kazi ngapi ambazo umeshazitoa na zimeshaingia labda sokoni na vitu kama hivyo.
Mi binafsi kabla sijaingia kwenye biashara Niliingia kwenye filamu za majaribio ambapo sisi kitaalamu tunaziita experimental films.
Yes.
Yeah, hizo zilikuwa kwa ajili ya kunifunza mimi. Nilizifanya zile kwa ajili ya kuweza kunipa mwongozo. Unaona? Kwa sababu ukitaka kujua utamu wa ngoma lazima uingie kati ucheze.
Ucheze, yes.
Ucheze.
So mimi nilianza kufanya filamu. Yani filamu rasmi ya kwanza kutoa mimi nilitoa mwaka 2016 ambao inaitwa Agundo.
Yes.
Ya, nilimshirikisha star moja mkubwa sana. Alicheza Misukosuko, anaitwa Sebastian Mwanangulo.
Sema!
Yeah.
Mzao mbavu hivi.
Bibi yake pata Kibunda boy. Anapiga mateke huyo hatari.
Yeah.
Anapiga mateke adabu pa pa pa. Ana balaa yule. Ile movie inanikumbusha mbali sana. Jamaa ananikumbusha mbali sana Misukosuko.
Very sana.
Ah, ha?
Yeah. So niliweza kumshirikisha yule brother na alitukubalia tukafanya naye kazi. Na tuliweza kuingiza kwenye platform za kuuza, lakini ilikuwa enzi hizo ni platform za kuuza nini? Hizi disk hizi.
Yes.
Yes. Yeah. So hiyo issue ilitupa tabu sana. Tuliweza kuingiza pesa kwa kipindi hicho, lakini mimi binafsi ilikuwa inanikwaza kwa sababu nilikuwa natumia energy nyingi sana kupush.
Yes.
Unaona?
Yes.
Energy ambayo natumia kupush kazi itoke, yani gharama ambazo nazitumia pale ni kubwa kuliko zile ambazo nakuja kupata.
Unapata. Yes.
Kwa ile issue iliniumiza sana moyo. Nikasema lazima nitafute solution kwa ajili ya hili tatizo. Miongoni mwa matatizo ambayo niliweza kuyaorodhesha tangu kipindi hicho baada ya kutoa ile kazi, nisema lazima nitafute platform nzuri ya kuja kufanya biashara.
Yes.
Ambapo kwa kipindi cha hivi karibuni nikaja nikaona kuna kitu ambacho kinaitwa Netflix.
Yes.
Na hapa kibongo bongo nako tuna Swahili Flix.
Yes, Swahili Flix, yes.
Yeah, lakini zote hizo zinahitaji kwamba ili uweze kuuza kazi zako pale lazima hizo kazi ziwepo kwenye system. Yaani lazima uwe na qualification fulani. Hauwezi ukapeleka tu from nowhere, bwana nimefanya kazi ngoja nipeleke.
Na movie yangu hii.
Yeah, kwa sababu wenyewe wale wako kibiashara. So mtu ambaye anaenda kununua filamu pale basi ana uhakika kabisa ile filamu ni bora. Unaona? So na mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya filamu lakini nilikuwa bado sijaingia school.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama bongo movie wengine ambao hawajaingia school. Kwa hiyo nilikuwa na makosa mengi kiasi kwamba hata mwenyewe nikitengeneza movie nakuja kuogopa kuangalia. Yaani nimetengeneza mwenyewe naogopa kuangalia kazi yangu. Unaona? So nikawa nimeamua kuingia school ambapo school imeweza kuja kupata system nzima, lakini kikwazo kingine ambacho kilisababisha mimi nisiingie kwenye biashara ilikuwa ni swala la platforms za kufanya biashara za bongo movie. Hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana kichwa. Unaona, nikitaka kupeleka Netflix kuna qualification ambazo nilikuwa nashindwa kuzifikia. Na tuna Swahili Flix pia, na yenyewe nako huwezi ukapeleka tu kirahisi rahisi hivi tu wakapokea. Kuna vitu
Na ndio maana nikakuuliza kwamba we kazi zako sasa unaziuza vipi mpaka sasa hivi unatumia CD za kawaida, hard disk, ama umeshapata platform ambayo una share kazi zako na unaona income unaipata?
ni kwamba kwa mimi niliweza kupumzika kwanza kwa filamu baada ya mimi nilianza kwa kuuza zile diski, nilikuwa nafanya yani kuzisambaza kwa mfumo huo.
Yes.
Lakini kwa kipindi cha kuanzia mwaka jana, kwa sababu mwaka jana nilikuwa na system na kila kitu, na system nataka nipeleke kibiashara. That's why nikaamua nitulie kwanza nitengeneze system ya biashara, kwa sababu system ya kutengeneza films ninayo.
Yes.
Kwa hiyo natafuta system ya kuuza kazi zangu.
Yes.
Kwa hiyo system naifanyia kazi mwaka huu, ina maana mpaka mwaka huu unavyoisha, yani nitakuwa nimeshapata solution ya kuuza kazi zangu. Ambapo ni nimeshapata, yani mfumo ninao mzima wa kuuza kazi zangu, lakini issue inakuja kwamba lazima uwepo uwekezaji.
It means mpaka sasa hivi bado hujapata. Aha.
Unaona, na swala la uwekezaji yani hawezi mtu akakuamini tu, trust inakuwa ni ndogo.
Yes.
Hasa hasa kwenye upande wa Bongo Movie, trust bado ni ndogo. Sio kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni kuweza kutengeneza trust ili niweze kuvuta wawekezaji. So kama endapo kama nitakuwa nimeweza kuwashawishi kwa namna moja au nyingine, basi ndani ya mwaka huu niweze kuwashawishi au nisiwashawishi, lakini lazima nilete platform ambayo itaweza kusaidia kuuza kazi zangu, ambapo ndo filamu, kuna filamu ambazo nishatengeneza zipo ndani lakini bado sijaziachia, ambapo hiyo platform ikishakamilika then nita release hata filamu 4 kwa wakati mmoja, alafu zote zinakuwa zina international
Yes. EP hiyo, EP ya filamu.
EP ya filamu.
quality. Yeah.
Bana Maloda Wairumba, umesema kwamba ulikuwa kuna movie ambayo ulizitoa kwa ajili ya majaribio.
Yes.
Movie hizo ulitoa zilikuwa ni ngapi na mapokezi yalikuwa vipi?
Kwa jumla ya movie ambayo niliweza kuzitoa zile full movies zilikuwa ni mbili tu, ambapo kuna moja ni Agundo na nyingine ni Zaimomu, ambayo hiyo nilifanya nikiwa chini ya kampuni ya This is RA Company. Niliweza kuitoa mwaka 2018. Hiyo ndio kwa filamu yangu kubwa sana kuitoa. Yeah. Hiyo filamu nadhani ndio Ilikuwa ni ya mwisho kwa zile feature films ambazo tunaziita ni kama full movies.
Mm.
Ya, ila kwa upande wa short films nilitoa moja inaitwa Hakika Andika na Kupenda, ambapo yenyewe ilikuwa na mapokeo mazuri.
Mm.
Ndio.
Watu waliweza kuipokea vizuri na naweza kupata sifa nzuri sana na heshima kubwa naweza kupata, watu wakaanza kutrust kwamba yes, jamaa anaweza kuigiza, anaweza kuandika, anaweza kudirect, yani vitu vingi, kwa sababu mwisho wa siku ile clip iliweza kuibua hisia kubwa sana kwa watu, kwa sababu ilikuwa ina hisia sana ndani.
Mm.
So watu wakawa wameweza kutrust katika uwezo wangu katika vipande sehemu zote, katika sekta zote. So that's when mimi nako nilikuwa nimerelax pale kuweza yaani sikutaka kutoa kazi nyingi kwa sababu inaweza ikasababisha nikatoa kazi nyingi afu nisipate pesa.
Sawa.
Yeah.
Bana jamaa anasema nawapata sana hapo mjengoni, naomba nyimbo ya Dani. Ina naomba mzee. Mwingine anasema
Hivi sababu kuna kipindi bana Maloda Wairumba unasema uwezi ukafanya filamu mtu labda paka kulipa milioni 30 hali ya kuwa wewe bado ni underground, unajua zile watu hawajakufahamu. Maloda Wairumba, unapata wapi kiburi cha kusema kwamba wewe ili mtu akuchukue kwenye filamu yake, ili mtu akuandikie, ili umwandikie script au ili udirect filamu yake lazima kulipe milioni 30 au milioni 60, hali ya kuwa Maloda Wairumba huyo huyo bado hajafikia ile peak kubwa?
Kiburi gani?
Kipi ambacho kinakupa kiburi cha kuongea vitu hivyo wewe kijana eh?
Kuna nini hapo kijana wangu?
Kuna nini yani, kuna nini nyuma hapo kinakufanya wewe hujafahamika, yani kivile bado hujafika utafahamika katika ile peak kubwa, na unapelekea kama ukasema wewe ili ufanye kazi lazima mtu akulipe milioni 60 au milioni 30. Imagine.
Yes.
Mm.
Mi binafsi sio kwamba nina kiburi, ila sema always waga sipendi kupendelewa au kudhulumiwa.
Mm. Mm. Mm.
Napenda nitendewe haki.
Mm.
Na katika kutendewa haki, kwa sababu mimi katika hustling zangu za kuweza kufight kwa ajili ya kupata hii knowledge nilionayo sasa hivi,
Mm.
Yes.
nimetumia muda mwingi. Kwanza nina miaka 10 katika
Mm.
Kwenye industry.
kufanya research ya kwenye industry, ambapo sijawahi kuwa famous kihivo, lakini nilikuwa famous kwa kiasi chake.
Mm.
So nimetumia muda mwingi na kitu cha kwanza.
Yep.
Kitu cha pili, nimetumia gharama nyingi. Unaona?
Kwenye kujitengeneza wewe kwa Maloda Wairumba.
Katika kujitengeneza nimetumia zaidi ya, yani tukihesabu kabisa ile kihalali, nimeweza kutumia zaidi ya milioni kama 10 katika kuja kupata hichi ambacho nilicho nacho sasa hivi.
Eh. Mm. Mm.
Tangu nimeanza mpaka sasa hivi.
Yep.
So gharama ambazo nimezitumia ni kubwa, yani nimeweza kukorofishana na ndugu zangu, nimepoteza thamani kwa, yani tuseme karibia jamii nzima kwa sababu ya kupenda hichi kitu, kwa sababu ya kufanya hichi kitu.
Mm. Yep.
Na mimi nilisema kwamba sitojali kwamba nakosana na watu wangapi au itakuwaje, lakini nilikuwa nataka tu kwamba niweze kumiliki system, then nije nianze kufanya biashara, kitu ambacho hakikuwa rahisi.
Yep.
So katika hicho ambacho wao wanakiita kiburi, ila kwangu mnasema sio kiburi, ila ni haki yangu, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha gharama.
Mm.
Mimi nikikuandikia script au kama mimi nikiigiza katika filamu yako, yani ni kitu ambacho kinaweza kukuletea mapinduzi makubwa sana, kwa sababu naamini katika uandishi wangu.
Mm. Yep.
Sio mimi kwamba naamini katika uandishi wangu, hata script writers wakubwa wanaogopa katika uwezo wangu wa kuandika script na wameshaziona script zangu.
Subiri kwanza hapo hapo.
Yes.
Kwa jamaa wanatuambia kwamba kuna wasanii wakubwa ambao wanaogopa uandishi wako.
Watu wanaogopa.
Sure.
Hii imekaje kaje? Yaani wanaogopa kivipi na ushakutana nao wangapi na?
Kwanza before Side kabla jamaa hajasema maneno mengi.
Eh.
Ukiachana na Seba mpiga mashuti, mpiga mateke au sio bana wa misukosuko.
Mm. Eh.
Msanii gani mwingine ambaye umewahi kufanya naye kazi maybe ili tuweze kupata hiyo confirmation kwamba kweli wanagoa haya.
Kwamba wanaogopa uandishi wako na wanaogopa.
Msanii gani mkubwa ambaye umefanya naye kazi mwingine?
Kufanya nao kazi wasanii kama wasanii ni mimi kwa wao kulipa collab kama kuigiza.
Yep.
Kwa mfano kwenye series moja ya inaitwa Kiu ya Kisasi ya JB, humo ndani yupo akina Shamsa Ford, wakina nani, wakina Dude.
Mm. Yep. Mm.
So niliweza kushiriki pale kama mwigizaji, lakini na niliigiza kama ni sini kama moja hivi.
Mm.
Lakini waliweza kunitrust muonekano wangu na kile, that's why wakawa wamenipa nafasi niweze kushiriki katika hiyo series.
Mm.
Though hawakunipa trust kubwa kwa sababu sikuweza kuonesha ni kitu gani nilicho nacho. Na kitu ambacho kinasababisha mimi wasinipe trust kwa sababu sijawaruhusu wajue kwamba na kitu gani. Kwa sababu mimi niliweza kumruhusu mtu ajue na kitu gani, mimi kwanza lazima kwanza mimi na trust katika pesa, trust katika jina, yani kwamba eti mtu fulani niandikie script ya, kwa sababu ana jina kubwa, mimi nitakupa jina, sijui ni mimi siamini katika jina au mtu kunipa famous, kwa sababu nisha mwaka 2016 baada ya kutoa ile filamu ya Gundo, niliweza kuwa famous katika sehemu yangu nilipotokea Singida, niliweza kuwa famous.
Mm. Kwa pia na jina kubwa tu. Mm. Mm. Yep.
So ule famous hakuweza kunipa mimi pesa.
Mm.
So nikaanza kuishi kwa kutumia ule famous. Unaona? Kwamba naogopa kutoka nje.
Mm.
Kwa sababu watu nikitoka nje watu wananishangaa. Ndio ule aliyecheza filamu na Seba, sijui nini.
Mm. Mm.
So kile kitu kiliweza kunipa kiburi kama hicho, lakini mwisho wa siku katika maisha yangu halisi nilikuwa sina hata shilingi 10.
Mm.
Unaona? So ule umaarufu ukawa unanipa kiburi kiasi kwamba yani ulikuwa unaninyima uhuru, yani siwezi kutoka. Nikitoka nikienda kula labda kwenye kamga, star unakula sijui kwenye nini.
Mm.
Sasa ile issue ilininyima uhuru.
Mm.
That's why mimi kuanzia kipindi hicho nilisema sitaki kutrust katika nani, katika fame, nataka kutrust katika pesa. Kwa hiyo mimi mtu akitaka nifanye kazi na yeye kwanza lazima iwepo pesa, ila sio jina.
Mm. Kwa Maloda Wairumba umezungumzia vitu viwili, pesa na umaarufu. Umekuwa vitu viwili kati ya pesa na umaarufu, unachagua nini? Na kwa nini eh?
Mimi nachagua pesa, sijali kuhusu umaarufu.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kuishi maisha ambayo yanaendana na juhudi ambazo nazifanya.
Mm.
Ya, kwa sababu umaarufu mimi unisaidii. Kuna watu maarufu sana alafu hawana pesa.
Mm.
Unaona?
Brother, yani kuna kauli moja naikumbuka
Ya.
Mm.
alizungumza the late Ruge Mutahaba, au sio bana?
Eh, eh.
Anakwambia tafuta platform uonekane. Yani unajua ukiwa maarufu ni rahisi sana kupata pesa. Trust me bro, kwa sababu unaweza kumchukua mtu kama Diamond sasa hivi, au sio bana?
Mm. Mm.
Kwa sababu jamani fame, ndio maana tunaona endorsement kibao anapata, deals kibao anapata kwa sababu ni maarufu.
Tofauti na endorsement. Diamond Platnumz kama brand alionao sasa hivi yeye mwenyewe kama jina la Diamond Platnumz.
Yeah.
Akitoa wimbo hata kama asipofanyia promo ndani ya siku 2 siku 3 na viewers milioni 1.
Inaenda. Sasa napata ukakasi kidogo kwa sababu wewe upo kwenye industry ya sanaa, na sanaa lazima ufahamike ndio upate pesa brother.
Eh. Mm.
Unavyoniambia wewe umaarufu kwako sio kitu, napata mushkil kidogo hapo. Unajua napata mushkil.
Kuna mushkeli kidogo ina hem tutolee mushkeli huo bwana.
Mushkil.
Yani kwa kifupi, mimi kitu ambacho na trust, yani mimi nikihitaji kupata umaarufu naweza nikatumia siku moja au ndani ya wiki moja nikaupata umaarufu.
Mm. Mm. Kiki au kiki.
Da.
Yani umaarufu ni kitu kidogo sana
Umaarufu one day Tanzania tukakujua.
Hiyo ni kwa kupitia kiki au?
kwangu mimi. Sio kiki tu, yani kwamba mimi tekniki zangu nilizonazo, yani nilivyojitosheleza mimi, yani umaarufu ni kitu kidogo sana kwangu mimi, ni kugusa.
Eh. Eh.
Ila pesa ni changamoto.
Kibunda boy. Inabidi tuishi naye huyu jamaa.
Ebana, Kibunda Boy. Kibunda Boy ni mshikaji wangu ambaye ana hustle sana kuwa maarufu.
Inabidi tuishi naye.
Sasa leo tuko na Maloda Wairumba, amesema akatumia siku moja tu kuwa maarufu. Sasa sijui unafeli wapi mpaka sasa hivi.
Inabidi tuishi naye huyu brother bana. Au unasemaje mzee wangu Kibunda boy?
Mm.
Bana sawa, endelea kutuma message yako kupitia namba ya simu ya 0736 060706 na utuambie unatusikiliza kutoka wapi, then nyimbo gani unatamani isikike kwenye playlist ya mwisho ya DJ Sule. Lakini usisahau kwamba tuna chafu tatu, afu baadaye baadaye hivi tutakuwa na sports za BFX ambazo Kibunda Boy leo anasimamia mchongo.
Mm.
So tunamalizia malizia exclusive na mwanetu ambaye anafanya filamu, jina lake kidogo linanipa mushkil kidogo.
Anaitwa Maloda Wairumba.
Ya Maloda Wairumba aka TJ aka Triple M
Maroda.
Eh.
aka Money Making Machine.
Money making machine. Kwa hiyo bro ni ATM au?
Basi umeelewa.
Hii ni kama ATM.
Kama wanajipakulia fulani hivi eh?
Yeah, hii ndio ATM. Yaani mimi almost watu wengi wako wananifahamu kwa jina la TJ au Triple M, ambapo Triple M kirefu chake ni Money Making Machine.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa sababu wanajua tu uwezo wangu mimi uko wapi. Mimi sipo kwa ajili ya fame. That's why nakwambia kwamba mimi napenda sana, yaani na trust sana kwenye pesa.
Mm.
Kwenye kutengeneza pesa mimi ndo nilipo mimi. Ila kwenye fame naachia watu wengine.
Mm. Mm.
Ila so mimi naamini kwamba nikiwa na pesa umaarufu unakuja wenyewe ndani ya dakika hii moja tu.
Mm. Na dakika moja.
Bana sawa. Sasa hivi ni saa 9 na dakika 35, tunapiga story na The Triple M, hiyo ndo nimelikamata mimi, the money maker machine, au semane.
Triple M. Eh.
Lakini Sida Breeze, kabla hujakamilisha mchongo na jamaa ambaye tuko naye, tupige chafu tatu sasa hivi, then tumalize interview sasa hivi, then tuende kwenye playlist ya mwisho ya DJ Sule, tunamaliza na hiyo na BFX Sports.
Yep. Mm. Na BFX Sports, yeah.
So vipi eh? Yes, sasa kwenye chafu tatu za leo sikia kinyonge mzee wangu, na nataka nikudondoshee chafu moja za kinyemwezi sana ambazo zitakuongezea madini mengi sana.
Sema mwisho siku inabidi uishi kwenye ile misingi kwamba 2020 hatutaki kamba nyingi. Hizo ni fact ambazo tusio kuna kamba nyingi.
No kamba.
Unatushusha yani mapema tu. Daladala inapofika wakati kwamba kituo changu nahitaji nishuke, nishuke.
Mapema tu yani nishushe. So mimi naisha
Au sio?
Sio unanipeleka hadi mwisho.
Bamaga wananipeleka mpaka nani kule Riverside.
Mimi naishi na ndugu zangu ambao wananisikiliza kwa sababu wao wanatamani kufahamu. Sasa nyinyi mnakaza, mnamtaki kuelewa, ngoja wanangu waelewe.
Eh. Mm.
Twenzetu.
Chafu ya kwanza inatoka.
Filamu kadhaa niliwaahidi kwamba nitaachia filamu ya Almasi lakini ikafeli.
Mm.
Nikaja nika promise kwamba nitaachia filamu ya Sina Hela lakini bado haijatoka mpaka muda huu.
Yep.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba kwamba waniwie radhi kwa kukaa kimya.
Mm.
Na pia kwa kuweza kuwatangazia kitu afu kisitoke, pia waniwie radhi kwa hilo.
Mm.
Hii ni kwa sababu ya sababu za kibiashara, kwa
Sawa.
Mm.
sababu nilikuwa nasubiri target zangu za kibiashara zikae sawa ndipo niweze kuachia zile filamu. Napenda kwamba nifanye kazi iweze kunirudishia hela, sio kwamba mimi nakuwa natoa tu nawekeza alafu sirudishi hela yoyote. That's why nimekaa kimya kwa muda. Kwa hiyo mambo yakishakaa sawa nitaachia filamu yani hata 4 kwa wakati mmoja.
Yes.
Na kupatikana unapatikana katika kwa mitandao ya kijamii, labda YouTube, wapi unapatikana kama nani?
Yeah. Mimi napatikana kama Maloda Wairumba.
Mm.
Yaani Maloda alafu nasema nini zile?
Mm. Underscore.
Underscore. Maloda underscore Wairumba.
Wa.
Hiyo ni Instagram.
Hamna official TZ.
No, hamna cha official, mimi natumia hivyo.
Official underscore.
Na YouTube kule.
YouTube napatikana kama Maloda nani Wairumba Film Company.
Mm.
Ya, kwa sababu mimi sasa hivi namiliki kampuni bwana.
Bada fresh mwanetu, umetisha sana.
Namiliki na wasanii na nini. Yeah.
Umetisha sana, muda wetu umekata. Thanks for your time. Minute Red, mlikuwa na See the Breeze pamoja na Kibunda Boy, ulikuwa unasikiliza.
Design kama anamuona chawe hivi.
Na iko late sana bana, mnakula muda wangu
Anaambia bana, anasema vijana bana.
Umeshanuna yani.
bana.
Yaani watu wanaotangaza kama vipindi vya jioni kama ni kijana anaona jina yeye mzee.
Namna gani?
Alafu anatangaza vipindi vya burudani kama ni mzee anaona kama vile kijana hivi.
Unajua watu wa jioni. Watu wa jioni wanaona namna gani? Bana sawa.
Bwana.